Kila kaunti kawaida huwa ina mipango yake ya kuweza kujua kwamba kwa miaka 5 tunakadiria kufanya jambo kadha, mambo fulani fulani fulani. Lakini kwa sababu ya katiba yetu ya sasa iliweza kuwekwa wazi kwamba kaunti haiwezi kufanya lolote kama haijawashirikisha wananchi wake.
Naam, na ndio maana Nick Gitonga anaungana nasi hivi sasa kutueleza mengi kuhusiana na mipango hiyo katika kaunti ya Kwale.
Asante. Unavyoona tu nyuma yangu ni baadhi ya wananchi katika eneo hili la Kombani wameweza kuweza kukongamana hapa kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na mipangilio ya maendeleo ambayo serikali ya kaunti ya Kwale inapasa kufanya kwa kipindi cha miaka 5, wakiangazia sekta mbalimbali, sekta ya kilimo, elimu, masuala tofauti. Na bila kupoteza muda jiunga tu na mboda ambapo tunafahamu kwamba baada ya kuokota haya maoni bunge litaweza kukaa chini na kuamua ni miradi ipi ambayo itafaa kutekelezwa kutoka kwa maoni ambayo wananchi wameweza kutoa ya miradi ambayo wanataka kufanyiwa. Najiunga tu na mheshimiwa hapa, pengine tu kwa wacha nizungumze na mheshimiwa, utueleze, angalia kamera, utueleze hapa hasa leo ni nini haswa mnafanya.
Naam, asante sana.
Nitakushikia kamera.
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Hanifa Badi Mwajirani, ni naibu wa mwenyekiti wa kamati ya bajeti pale bungeni kwetu Kwale, na leo tumekuja kama bunge kuja kuweka kikao hichi kwa mipangilio ya CIDP. Nikisema CIDP namaanisha ni County Integrated Development Plan, ambayo ni makadirio au mipangilio ya Kwale kwa miaka 5 inayokuja kuanzia mwaka huu wa 2018 mpaka mwaka wa 2022.
Pengine ni masuala gani ambayo mtakuwa mmeangazia ama ilikuwaje kwaje sasa ndio mmekuwa mnazunguka kwa kila wodi, pengine ungenielezea?
Naam, kwa hapo nyuma, nikianzia hapo nyuma ni kwamba wananchi wenyewe walikaa chini pamoja na jopo la bajeti wakatoa miradi yao ambao wanaona kweli hii miradi italeta maendeleo kwa miaka 5 inayokuja. Ndiposa ilipofika kwenye bunge letu tukasema ipo haja ya kwamba sisi tushuke mashinani tuone, je, hii ndio ile mipango ambayo wananchi wenyewe walizungumzia au si hiyo, na kama ni hiyo na kuna mengine ambayo wanataka kuongezea ambayo italeta manufaa ama maendeleo katika Kwale hii yetu, basi wawe katika uwezo wa kuongeza mipango hii.
Alafu zoezi hili litakuwa ni hapa tu peke yake ama itakuwa ni vipi? Pengine ungetuelezea.
Zoezi hili lilianza tangu tarehe 17 na tutaendelea mpaka tarehe 21 ambayo ni kesho Ijumaa. Tumekuwa katika vikundi vinne na kila vikundi vimekava wodi 4 4. Kumaanisha ya kwamba katika siku hii ya leo ambayo mimi niko hapa, kuna kikundi ambacho kiko Pongo Kikoneni Ward, mimi nikiwa niko Ng'ombeni Ward. Kuna wengine ambao wako Lukore, wameenda upande wa Ndavaya Ward, kuna wengine wako Makinondoni.
Wacha niongee na mheshimiwa mwenyeji, pengine ni masuala gani ambayo yanafaa ambayo yaliangaziwa sana na kutokana nao maoni ambayo yaliokotwa na jopo la bajeti, ni masuala gani? Naona umezungumzia kuhusiana na ujenzi wa kiwanda cha matunda, pengine ni gani? Tuelezee kwa kifupi niweze kuongea na wananchi pia tujue kwamba je, haya nao matarajio yao ni gani?
Naam, natarajia kwamba wananchi watakuwa wanaangazia Kwale nzima kwanza, kwa sababu Kwale ni kati ya zile kaunti ambazo ziko nyuma kimaendeleo. Sasa nitatarajia kwamba wananchi watoe na tija ama mawazo ya kwamba tuweze kupata viwanda ili nasi tuweze kuweza kucompete na kaunti kama Mombasa na Nairobi. Sasa hayo ni matarajio yangu makubwa na natumaini kitambo nilikuwa kule nyuma na niliweza kutoa ili wazo la kwamba tuwe na kiwanda ambacho kitakuwa kinatusagia matunda tutengeneze juice katika Kwale yetu. Na nashukuru kwamba katika wazo langu lile limepata msukumo kwamba kwenye CIDP ya mwaka huu imetengewa pesa na kiwanda kama kile kitapatikana.
Okay, swali langu, tunafahamu kwamba leo hilo ni kando kidogo, leo wabunge ndo wataamua iwapo watapitisha ile mapendekezo ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuongeza ushuru kwa 8% ama wakatae. Pengine maoni yako ni gani? Je, unaunga kama bunge mnaunga mkono, kwa sababu tunafahamu pia pesa za kaunti zitapunguzwa?
Kwa kweli kabisa siwezi kuunga mkono kwa sababu mwananchi wa kawaida ndio anaumia. Sisi wengine tunao nafasi ya kuweza kulipa mpaka hiyo 10, 8, 16%, lakini mwananchi wa kawaida mwenye ako na gari, mwenye ako na pikipiki ndio ataumia. Kwa kweli ningekuwa kwenye bunge kuu ningekataa na ningepinga.
Kidogo nizungumze na wananchi. Mwananchi mmoja tu, tumeambiwa time imeisha. Matarajio yako ni gani? Kifupi tu.
Matarajio yangu ni kusema kwamba mkutano wetu wa leo utaleta manufaa mazuri sana. Kwanza katika wananchi miaka 5 iliyopita, labda kutakuwa na sura Mpya nzuri zaidi kuliko ile miaka 5 iliyopita.
Kwa masuala gani angaziwe, ni kilimo au ni wapi?
Sana mimi nilikuwa nataka kuangazia kwenye elimu. Elimu lazima iwe ni kuletwa kwa hasa katika vyuo vikuu. Katika Kwale hii tuna wanafunzi wengi na tuna mashule mengi ya sekondari, lakini vyuo vikuu ni vichache. Kwa hivyo nimependa viongeze sana.
Asante, asante. Haya, kwa sababu ya muda, haya umesikia kutoka kwa waheshimiwa na hata mmoja wa kazi kwamba anataka kuangazia masuala ya elimu, ujenzi wa viwanda, kwa sababu bado kaunti ya Kwale kunazo changamoto nyingi za kimaisha.
Asante.
Basi tunatarajia kwamba baada ya kikao hiki basi maoni ambayo wameyatoa yatatekelezwa ili wenyeji nao waweze kuendelea kupata maendeleo. Na wakisema kwamba kama bunge pia hawaungi mkono ile 8% ya Rais Uhuru Kenyatta ambao amependekeza iweze kupitishwa na wabunge, kwa sababu tunafahamu kwamba iwapo itapitishwa basi serikali za kaunti mgao wake pia utapunguzwa.